Niko hapa kuzungumzia mradi wa LEAT katika mkoa wangu wa Rukwa. Mimi naitwa Makongoro Nyerere. Mimi kwa sasa ndiye mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili unaotekelezwa na LEAT, yaani Lawyers Environmental Action Team, timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, chini ya ufadhili wa shirika la Marekani la maendeleo kimataifa USAID. Kwanza nitumie fursa hii adimu kuwashukuru sana wafadhili wa mradi huu wa USAID kwa ufadhili wa mradi huu ambao umekuwa na manufaa makubwa katika mkoa wetu wa Rukwa, ambapo katika mkoa wetu unatekelezwa katika vijiji 18 vinavyozunguka safu za milima ya Lyamba lya Mfipa. Tunawashukuru sana kwa kuwa mradi huu wa usimamizi endelevu wa maliasili umewezesha utengenezaji wa mipango ya matumizi ya ardhi 18, ambapo kati ya hiyo 9 imetangazwa kwenye gazeti la serikali. Aidha, wamewezesha upatikanaji wa hati za kimila zaidi ya 20,000 kwa wananchi wetu. Sambamba na hilo, tunashukuru sana mradi huu na wafadhili kwa kuwa umewezesha kutengeneza majiko bunifu 600 ambayo yamepunguza kasi ya matumizi ya kuni. Vijana 41 wamejengewa uwezo wa kuwa wapima wasaidizi katika masuala ya ardhi. Aidha, miti 400,200 imepandwa katika vijiji 18 vinavyotekelezwa katika mradi huo. Kwa niaba ya Wanarukwa, tunawashukuru sana LEAT kwa ubunifu wa kuja na mradi huu katika mkoa wetu wa Rukwa. Aidha, tunawashukuru sana USAID kwa kufadhili mradi huu wa usimamizi endelevu wa maliasili na hasa kwenye vijiji vinavyozunguka safu ya milima ya Lyamba lya Mfipa.